Mimi ni wanasemaga wife material. Wanasemaga wife material. Chunguza ndoa zote. Mfano kama ndugu yangu Diamond. Yeye anataka kumuoa mtoto huyo. Ana nini? Kajiimbia. Hapendi makalio, anapenda nini? Kifua. So mimi siamini mwanamke mpaka hawe na shape, sura ndio anaweza kufunga ndoa. Harmonize anaweza kaja kuoa mwanamke wa kawaida kabisa, wala sio mzuri wa sura, wala sio shape wala nini. Mimi siamini. Na ndio maana ukichunguza ndoa nyingi sana, ndoa zenye utulivu ni mke kuwa wa kawaida. My dear, ukishakuwa na mke mzuri, so ni mke wa wote huyo. Kwa hiyo wanaume wakuwa wanazingatia sana. So mimi siamini. Mimi kitu ambacho kama na mfano kama nampata Harmonize, namfanya kuwa mume.
Unajua sio kila mwanaume anaangalia hivyo unavyosema wewe. Kweli Nasibu yeye anaangalia, hajaangalia makalio kwa Zuchu, kaangalia kifua.
Lakini wapo wanawake zake, kuna wanawake zake wengine wako wana shape. Yaani kupenda, mimi naona nazungumza kumpenda mwanaume kumpenda mwanamke mpaka kufunga naye ndoa inakuja na automatically. Haiji sura iangalii su shape iangalii nini.
Kuna kitu fulani ambacho mimi nitakusanua hapa, kuanzia hapa nadhani utaishi nacho. Ukikuta mwanaume ambaye anakula mambo fulani, yani anakula tumbaku, yeah.
Anavuta.
Yule kuna vitu ambavyo akiviona yale mahanya tunasema watoto wa mjini. Yani akiona mahanya yale, kwa mfano amekwambia baby, hebu niletee kitu fulani, niletee simu, anaweza katia simu pale kwenye meza afa anakwambia niletee simu. Ukitembea akiona zile nyama za nyuma zinashangilia zile, ndio steam zinakuwaga zinapanda.
Sina maana mimi nimeenda gym jamani. Na mimi ndo nimeanza gym hivyo kulitengeneza hilo mahanya. Umeelewa vizuri? Na hapa sasa hivi nataka tunijue Harmonize gym gani? Na mimi niende. Hizo hanya nitazitengenezea huko, tutamaniana huko, tutapendana huko huko. Na mimi ndo nipo natengeneza kuondoa tumbo, kujaza maipsi, kuweka hilo mahanya. Mambo yaende vizuri mjini. Maana mjini mahanya.
Kwa hiyo mchakato wa kwenda gym, yote hiyo ni jitihada ya kumpata Makonde.
Hivyo hivyo. Asa, na sasa anapenda wanawake wa gym jamani. Na mimi ndo nimeanza kwenda gym. We, ushapata makonde, kashatangaza pale nataka mtoto wa mtu tuenda kuwa boss. Jamani. Nikipata hiyo nafasi mbona na mnishike kabisa sasa hivi mikono. Nishike mikono kabisa.
Kwa hiyo tutarajie Baby Nai ndo anaenda kuwa bosi.
Wao usiipate. Nikipata Mungu naomba Mungu Baba naomba nisaidie makonde leo nione. Maana wanasema unachokiomba si ndio kipatacho. Mimi naomba nikimpata umaskini tena basi. Mimi bwana Harmonize, lala nje, kaa siku tatu siku nne huko. Fanya mimi nipo nyumbani nimetulia wife material. Sina shida.
Hivyo wewe kwa mwanaume huwa unaangalia kupelekewa moto au unaangalia vitu gani kwa
Naangalia vyote. Ila kwa Harmonize ile ni huyu Harmonize ni kijana bado. Anapenda kwenye mashow bado anatamani tuchukuzie nini. Mimi nishakuwa ndani mke, nishatambulishwa duniani kama leo mimi ni mke. Mimi nataka nini? Afanye tu huko. Cha msingi kila anapoondoka namwekea kondomu kwenye shati lake. Ili akijisahau baba, najua wewe sio muuni. Ila unaweza ukajisahau huko kwenye mishemishe zako za huko kwenye kuimba, ukapitiwa babangu, mume wangu. Hii hapa usisahau. Umeelewa? Mimi nipo nimetulia. Mimi sigombani naye, siangalii simu yake. Si yani mimi unajua wife material anapokuwa. Ya, mimi kimya, simu ikiita baba baba, simu inaita. Niko na message, sio I love you, sio nini, hey baba. Kuna message sijui nani. Unavumilia kiume. Hivyo, mwisho wa siku ataenda, najua havina maana. Unajua sometimes mwanaume anafanya mwisho siku anachoka. Unajua kwa havina maana namba ni tena. Na mke wangu basi anatulia. Unampa uhuru afanye ili amalize. Usipompa uhuru wa kufanya, bado yani ataendelea kukusumbua miaka na miaka. Sasa mwache afanye. Wewe unatulia, kikubwa unamkumbusha tu. Kondo. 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 Akifanya mwisho siku mwanamume mwenyewe anakuambia haina haja. Naomba nikae na mke wangu inatosha.
Wasanii bana huwa wana tabia fulani. Akiona kuna mwanamke fulani anamadimaya mtu fulani msanii mwenzake, anaweza kaanza kumdm kwa lengo tu la kutaka vile ambavyo alitaka kwenda kupewa msanii mwingine avipate yeye. So far hapa tunaongea na interview itaenda viral, kuna artist kibao watakutana naye au vipi bana? Sasa wataona huyu dada Bena kajinadi hapa mbele anasema anayaweza mambo, anaiweza shughuli, kwa sababu unavyoongea inaonekana sio mnyonge ukifika chumbani.
Mbena. Mimi sio mnyonge sina.
Inaonekana misamba unaipiga kweli kweli.
Alafu mapenzi sio misamba wewe, tulia.
Sasa akatokea msanii akaona, huyu dada mbona anayaongelea vizuri hivi mapenzi, huyu yaliyomo yamo, hebu ngoja nikapime. Ni Au Kisima akaku-DM kule. Sofa tunaweza tukaruka naye.
Hapana, mimi nataka Harmonize peke yake. Anichore na mimi.
Kwa hakuna msanii yoyote kibongobongo ambaye unaweza ukaingia DM yake tuseme Harmonize.
Naye. Au wapi Harmonize? Hapendi.
Au ni kwa sababu Harmonize amewatengenezea mabango, anachora tattoo, anaonga marenji, naona taka unahisi unaweza ukapata hiyo.
Pia ni baba wa wajane. Jamani, baba wa wajane yule. Baba wa wajane, of course.
Wajane.
Baba wa wajane. Huyo kama mtu mzima, unajua Harmonize kipindi yupo huko alikuwa anatamani kwa deki nikienda pale Wema Sepetu, nikienda pale Kajala, nikienda pale kwa deki kijijini huko. Na lengo lake amelitimiza. Sasa yule ni baba wa wajane, anapenda wanawake watu wazima. Umeelewa? Kajala miaka sio 45. Mimi nipo kijijini kwa tunapenga makamasi namsikia Kajala. Mpaka sasa hivi Kajala. Umeelewa? So yaani bado kidogo tu angemzaa Harmonize. So yule ni baba wa wajane. Na kama Harmonize baba wa wajane, na mimi naomba anistiri mjane.
Unajua kuna ile kwamba ukiwa unamwangalia mtu fulani afu unamwadmire hivi, yani unawishi kwamba siku moja nije kuruka naye.
Haki ya Mungu.
Kuna namna ambapo unakuwa unafuatilia hata lifestyle yake. Unajua huyu anapenda kitu gani, kitu gani hapendi, ili ukipata ile nafasi asiweze kuchomoka kutoka katika himaya yake. Kwa kufuatilia lifestyle ya Harmonize ambaye ni mtu unamwadmire, unahisi ni kitu gani ambacho umekiona kwake na unaona mimi nikiingia pale sitochomoka, nitafanya hichi kwa sababu hichi anakipenda na sitofanya hichi kwa sababu hichi hakipendi.
Jinsi nilivyogundua Harmonize hapendi kufuatiliwa. Yeah, yani ukishakuwa naye, yes, nimekupenda, hadhira nimekutangaza kama ni mtu wangu, basi niishi. Hapendi kufuatiliwa, sio simu, uko wapi, unafanya nini, unataka nini, hapendi hivyo. So ndio maana nikasema mimi nikifika pale Konde Village kama mama mwenye nyumba, yani atapenda, simfuatilii, simuulizi, ila akirudi penzi moja matatu chumbani, masaji, masaji zote nilizofundishwa, sijui za asali, sijui za barafu, sijui nyoya la kuku, sijui shanga, sijui cheni, yani mimi akitoka mwache atoke, mume wangu, nakutakia kazi njema, safari njema, namwekea na box lake la kununua. Akirudi mimi nipo namuuliza, baba, unakula ndo ule au ule ndo ule? Umenielewa vitu kama hivyo. Una wanaume wengi wanapenda hivyo, lakini wanaume hawapendi kufuatiliwa, kuulizwa, kufanya nini. Ndio maana kama nilichokwambia, mwache afanye ili amalize, atulie. Ukimfanya asifanye, ataendelea kufanya mpaka uzeeni kwake. So mwache afanye, mwache afanye. Tena ikibidi afanye hata watoto wanne kwa siku, watano, zile hamu ziishe. Mwisho wa siku anatulia, anambia sasa nimetulia. Tunawaona, anambia sasa hivi nimetulia, sasa hivi mke wangu. Tunawaona wapo wengine tumedate nao, anambia sasa hivi nimetulia. Yeah.
Bana, kuna skendo moja ipo kwa chini chini, na kwa Tanzania ukiona skendo ipo ujue ipo kweli. Harmonize anaishi life la kisela sana, alafu ana smoke. Unajua mtu ukishakuwa una smoke na ile game yake, kuna washikaji zake ambao kwa mfano kuna gym trainer wake, ana wanasema watu wana smoke naye, lakini pia kuna yule mbavu wake, yule bodyguard wake yule mnyama, watu wanasema ana smoke nao, kina Zara TZ wale, kina Zara boy wale na sasa inasemekana kwamba Mnyamwezi akishagaenda viral, akishakula vitu vyake au vipi bana, anapenda sana ile usela. Sasa sometime amekula vitu na watu wake, na inasemekana kwenye mahusiano yake ya nyuma hapa, sitoyataja ni kwa nani, ila alileta usela huo. Amepiga vitu na wanaye, kaingia chumbani, anaambia wanaye, oya, kuna vitu nikitaka mimi ni familia, nyinyi ni familia yangu, mnaweza mkashare. Anawaita washikaji, waingie tena kwa wife wake, wafanye namna, yani washare pesa.
Nasema na
Ikatokea situation kama hiyo, wewe unaweza ukaishi nayo vipi?
kwanza mimi nikiwa wife wa Harmonize, ataacha kuvuta bangi. Hiyo trust ya kwanza. Unajua sifa ya kuwa mwanamke kumbadilisha mwanaume kuwa na hizo tabia hizo ambazo sio nzuri kijamii na kumrudisha. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Sifa ya pili ya mwanamke kuunganisha familia. Means kama mama yupo huku, baba yupo huku, familia imegombana. Sifa pili ya mwanamke future material ni kuifanya familia iwe moja. So mimi siwezi kuwa pale mimi mtu wa kibena nikawa pale, kwa sababu mimi sipendi vilevi. Situmii pombe. Sinywi vitu gani, yani I don't know, sipendi vilevi. So sifa ya mimi kitu ambacho cha kwanza nikienda pale ni kuongea naye taratibu aweze kuacha, hata kama sio kwa mara moja. Kama alikuwa anapiga pisi 10 atapunguza 8, zitakuja 7, mwisho.